Karibuni kwenye mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere. Ni mradi ambao unatekelezwa kwenye maporomoko ya mto Rufiji, eneo la Stiegler's Gorge. Mradi huu unajumuisha ujenzi wa bwawa kubwa la kuhifadhi maji ya kufua umeme pamoja na mabwawa madogo manne ambayo tunaita saddle dams. Mabwawa haya manne yanajengwa eneo la lowest point, eneo la chini la bwawa hili kubwa, ili kuzuia maji yasije yakatoroka kwenye bwawa kuu. Vile vile unajumuisha ujenzi wa nyumba ya kuhifadhi mitambo ya kufua umeme, powerhouse. Nyumba hii itajengwa upande wa downstream wa bwawa hili na itatumika kuhifadhi mitambo yote ambayo itatumika kuzalisha umeme. Mitambo hii iko 9. Kwa hiyo inajumuisha pia ujenzi wa jengo la kuhifadhi mitambo ya kufua umeme pamoja na kituo cha kupokea na kusafirisha umeme, switch yard. Vile vile ujenzi wa mradi huu unajumuisha ujenzi pia wa daraja kubwa la kupitisha mizigo mizito ambayo itatumika kwenye usimikaji wa mitambo hii ya kuzalisha umeme, na baadaye daraja hili litaweza kutumika kwa ajili ya matumizi baada ya mradi kwa ajili ya shughuli za uendeshaji wa mradi huu. Vile vile mradi huu unajumuisha pia ujenzi wa barabara kwa ajili ya maeneo yote ya mradi na pamoja na barabara kuu ambazo zinatoka nje ya mradi, permanent road. Vile vile na nyumba kwa ajili ya wakazi ambao watakaotumika kuendesha mitambo hii, Employer Village Camp. Shughuli za mradi huu zinafanywa na kampuni ambayo ni ya ubia, inaitwa mkandarasi ni Arab Contractor and LSOD Electric, ikisimamiwa na mkandarasi mshauri TECU ambayo ni TANROADS Consulting Engineering Consulting Unit. Huyu ndio mshauri wetu, anasimamia shughuli zote za mradi. Na vile vile mradi huu unatekelezwa na TANESCO kwa kushirikiana na serikali, na TANESCO imepokea jukumu hili la kusimamia mradi na kuhakikisha kwa nguvu zote inamsimamia mkandarasi kutimiza matakwa ya mkataba kwa kumsimamia vizuri na kuhakikisha kazi zote za ujenzi zinatengenezwa kulingana na viwango vya ubora vya kimataifa.